Lini?
Jana.
Eti jana Nyambu na wewe?
Hadi si nimekuja na
Aki walai mimi nimekawia kuwaona. Mlikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda kutembea.
Nimewamiss. Aki walai nimewamiss.
Hadi sisi.
Hata sister yangu hamjai mjua.
Hapana.
Hebu mjuane, hebu introduce yourself baby.
Sasa unaitwa nani?
Angel.
Mimi naitwa Pritiana. Na wewe?
Mimi naitwa Lois.
Mimi naitwa Pritiana.
Wow.
Nimefurahia kuwaona.
Hadi sisi.
Sasa mlihamia huko lini? Sisi tunakaa na sister yangu alikuja kunitembelea pia.
Hadi ni nyumba tunatafuta.
Ni nyumba mnatafuta? Huko mbele kuna kuanga na space smart bed sitter. Naweza wapeleka mkaone. Niwaonyeshe ni mzuri.
Excuse me, excuse me ladies.
Wewe ni nani?
Ladies nini wewe?
Simameni hapo. Simameni hapo kwanza. Tafadhali, tafadhali.
Wewe ni nani?
Oh, mimi. Mimi naitwa John. Mimi ndio mkuu wa hii kijiji.
Wewe mjinga wewe. Wewe ni mjinga wewe, si mzee wa kijiji. Wewe unakaa kwa mzee wa kijiji wewe.
Mimi ndio mkuu wa hii kijiji. Mimi ndio kusema hapa kwa hii kijiji.
Hapana.
Unakaa wewe mwenyewe.
Wewe unakaa hapana.
Ngojeni, ngojeni.
Venye umejinyonga taa hivi, angalia venye umejinyonga.
Ngojeni kwanza. Nyinyi ni wageni, si ndio? Hizi masura zenyu mimi sizijui kwa hii mtaa. Nyinyi ni mnaonekana ni wageni hapa.
Wewe huwezi kuwa mzee wa kijiji wewe.
Mimi ndio kusema hapa kwa hii kijiji. Mimi ndio mkuu wa kijiji.
Haya, hapana. Wewe huwezi kuwa. Ona koti. Wewe si hadi pigiwa koti pasi wewe. Unakaa mjinga. Yesu. Unakaa mjinga wewe.
We mwache mwache kudharau mkuu wa kijiji tafadhali.
Ona venye umenyonga na Kwani bibi ungeambia bibi yako akufungie tai vizuri. Ungemwambia kufungia hata tai vizuri, unakaa aje zombi? Wewe ni zombi.
Mimi ni zombi.
Wewe ni zombi. Wewe ni
Ngoja kidogo kwanza. Mimi ni zombi.
Wewe ni zombi.
Unanitukana?
Zombi. Ona jacket venye imekunjana.
Mimi ni mkuu wa hii kijiji.
Mzee wa kijiji anakaanga smart.
Mimi ni mkuu wa kijiji. Si unataka kujua mnatoka wapi na mnaenda wapi?
Kwani hiyo ni business yako tunataka kujua?
Unataka kujua
Watu wazima, si ni watu wazima.
Mnatoka wapi na mnaenda wapi?
Unataka kujua tupeleke.
Kama nani?
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni mkuu wa hii kijiji, mimi ndio kusema hapa.
Mkuu mwenye amejinyonga next time. Ona amejinyonga.
Hii ni style yangu hii. Hii sikushitue.
Kwani wewe ni Gen Z?
Mimi hii sikushitue hii.
Unafaa kujiheshimu kama mzee wa kijiji. Eh, unafaa kujiheshimu.
Inaonekana wewe ndio uko na mdomo mingi wewe.
Si ati mdomo.
Ngoja, ngojea.
Tunafaa kukurespect kama koti yako iko smart.
Nyinyi mnatoka wapi na mnaenda wapi?
Unataka kujua tufanyie?
Huyo mzazi wasumbue huyu. Sasa anakaa aje?
Kazi ya mzee wa kijiji ni kuuliza watu maswali.
Tukwambie kaa nani?
Si ndio? Nafaa niwajue.
Ungetukaribisha.
Hapana, huyo ni mjinga. Huyo asiwaambie ni mzee wa
Nafaa nijue wageni wenye wamekuja kwa mtaa yangu.
Ona venye anakaa. Sasa unakaa aje wewe?
Ona viatu, ona viatu.
Wewe mzae wewe unakaa aje?
Wewe mwanamke,
Mimi hadi hakuna kitu unaweza niambia. Mimi hakuna wewe kitu unaweza niambia wewe mzae.
Tuheshimiane tafadhali.
Mzae, enda kwanza utengeneze Enda kwanza upige hata koti pasi wewe.
Enda nywele. Achana nywele.
Tuheshimiane, tuheshimiane sawa.
Unakaa aje? Mimi hata siwezi kuheshimu.
Sasa wewe unaonekana uko na mdomo mingi.
Mimi siwezi kuheshimu mimi wewe mzae. Mimi siwezi kuheshimu.
Twendeni mahali tulikuwa tunaenda.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza. Ngojeni kwanza.
Ngoja nini?
Ngojeni kwanza. Hakuna kwenda mahali, ngojeni kwanza.
Kijiji, nakupenda sana, tunakushukuru kwa kutuongoza vizuri.
Oh, asante. Sasa ndio nawaambia hivi, nyinyi mmenidharau, mmenidharau sana.
Pole, tusamehe, hata
Ati pole, pole si dawa.
Tusamehe, sisi ni wageni. Sisi ni wageni. Sisi ni wageni.
Au mlikuwa mnajifanya ti
Hapana. Ya kwanza kuwa hivi.
Mimi ndio kusema hii mtaa hapa, mimi ndio.
Hatukuwa tunajua. Tusamehe tafadhali.
Ona, nyinyi watatu nimewasamea, lakini huyu huyu
Asante sana.
Twende mbele.
Huyu.
Mzae twende mbele.
Nyinyi muende, lakini huyu amenitukana sana.
Mzae twende. Ah, twende mzae mbele, twende.
Lazima tumalizane pale mbele.
Yeye hawezi nishtua.
Huyu twende tumalizane pale.
Twende, twende. Mimi unafikiri unanishtua?
Kasongo mbona wewe.